Karibu katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo ni siku ya Jumatatu, huwa tunajadili masuala ya kijamii zaidi. Tutakuwa tukijadili umuhimu wa kujenga tabia ya kuisaidia jamii, kujijengea tabia ya kuisaidia jamii. Kuna umuhimu gani? Kuna kusaidiaje wewe kama mwanajamii? Kutasaidiaje vile vile wanajamii? Na hayo yote tukiendelea kukukumbusha kuungana nasi katika kampeni yetu ya Namthamini, ambayo moja kwa moja unapata nafasi ya kuchangia pedi kwa ajili ya watoto ambao wapo mashuleni na mashule mbalimbali ambapo wengi huwa wanashindwa kuhudhuria masomo kwa ukosefu wa pedi. Sasa kujadili umuhimu huo, moja kwa moja hapa nipo na mwanasosiolojia anaitwa Francisca Damian. Kimsingi atakujuza mengi sana kuhusiana na umuhimu. Hivyo Francisca, karibu sana. Ushawahi kumsaidia nani katika maisha yako?
Wengi sana. Yaani kama kuna ambaye ananitazama hapa sasa hivi wata comment. Wata comment.
Msaada mkubwa ulikuwa upi?
Lazima mtapata. Msaada mkubwa ambao mimi nimeshawahi kutoa. Nimeshawahi kutoa msaada wa kumsaidia mtu ambaye tukiwa chuoni alikuwa hajapata mkopo na hali ilikuwa ni ngumu, UD.
Hapo UD pale? Msomi wa UDSM.
Ambacho nakumbuka, ambacho nakikumbuka kikubwa. Na hali ni ngumu, mimi najua hali yangu ni ngumu, sijua maisha kutegemea ugumu. Lakini kwa wakati huo huo nikimwangalia mwenzangu naona hali yake ni ngumu zaidi. Kwa hiyo nilichoweza kukifanya ni kuhakikisha katika kila mkopo ninaopokea natoa asilimia fulani kwa ajili ya kumsaidia yeye.
Okay.
Haina uhusiano wowote na imani ya dini au chochote.
Bwana. Ukatoa mkopo ambao sasa hivi unakatwa 15% kwa ajili yake.
Kabisa. Kabisa. Sawa.
Sawa, hebu moja kwa moja kisosiolojia, kinamna ambavyo umefanya hivi, umuhimu wa kusaidia mtu, kuisaidia jamii ya sasa ni upi? Kwa sababu ukilinganisha na kampeni ambayo tunayo hapa ambayo wengi wamekuwa wakiwasaidia pedi watoto walioko mashuleni.
Sawa. Kwanza kabisa ni kitu kikubwa sana katika sosiolojia kuweza kusaidia tamaduni. Tumeiweka mada kama utamaduni, ile hali ya jamii kuweza kutoa chochote ama kusaidia kwa namna yoyote. Watu wanasema kwa hali na mali, kuweza kurudisha furaha ya mtu ambaye amekosa furaha, ya mtu ambaye amenyanyaswa au amenyanyasika, ya mtu ambaye ana amani katika jamii, kuweza kumfanya ahisi yuko huru, kugusa moyo wake moja kwa moja kwa kumfanya aweze kurudisha tena ile nguvu aliyokuwa nayo katika kufanya jambo fulani.
Okay. Okay.
Na kisosiolojia inakwenda zaidi kuangalia hisia ya mtu ambaye utamsaidia, hisia pia ya wewe ambaye unafanya nini, unasaidia.
Nasema.
Kwa lugha ya kigeni wanasema sociology of emotion.
Okay.
Yaani kuna namna ambayo unavyokuwa unamsaidia mtu inagusa moja kwa moja moyo wake, inagusa moja kwa moja hisia zake kwako na pamoja na yeye wewe mwenyewe unayesaidia kujisikia furaha.
Okay. Okay.
Labda nikupe kijamii, sawa, ya Tanzania. Kweli Watanzania tuna moyo wa kusaidia kitamaduni, ni ukweli kabisa, na ilikuwepo tangu enzi na enzi, sawa. Kilichokuja kutokea hapo katikati kidogo ni kwamba tunaambiwa kwamba ukiwa unamsaidia mtu, ukiwa na moyo wa kusaidia, hutakiwi kutegemea kupata zawadi baadaye. Kwa maana nyingine, mimi kama nakusaidia sitegemei, mfano uliniuliza nimesaidia, sikutegemea huyu mtu akipata kazi aje anirudishie tena kile ambacho amefanya nini, amekipata kutokea kwangu.
Amepata.
Na hapo ndipo chimbuko la kufanya nini, la kusaidia linapotokea.
Okay. Lako. Okay.
Wakatokea wajanja katikati, wakawa wakitoa msaada wanategemea return au reward, kuwa rewarded back.
Return.
Na hapo sisemi kwamba jamii yetu ya Kitanzania imepoteza utamaduni wa kusaidia, hapana, lakini moyo unakufa kidogo baada ya kuona haiendi sambamba. Maana tunaambiwa kama una moyo wa kusaidia, maanake kuwe na uwazi, kuwe na ukweli, kuwe na moyo wa huruma, uguse hisia za mtu, alafu wewe mwenyewe pia ufurahi kwamba nimefanya nini, nimemsaidia kitu fulani.
Nimesaidia.
Kwa hiyo
Kwa mfano hao unaoona hapo kwenye TV sasa hivi Francisca, hao ni watu mbalimbali ambao wamekuwa wakituletea pedi hapa. Kwa hiyo hao na hizo ni pedi ambazo wamekuwa wakizileta, wengine wamezileta leo, wengine wanaendelea kuleta.
Kwenye kampeni yetu ya Namthamini. Namwona dada yangu hapo Sauda, unamwona Simba na yeye vile vile amepata kutuletea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano tukio ambalo umetufanyia Sauda leo, kwa namna ambavyo nalihusisha na sosiolojia na kuokoa maisha ya wananchi, ni jambo ambalo unaweza kulizungumziaje, mwana sosiolojia wangu?
Yaani kwanza nimefurahi sana, nafikiri wakati nazungumza na wewe nilikwambia kuna watu nchi hiyo wanaweza kusaidia sana, na nimefurahi sana baada ya kuona nikamwona dada yangu Sauda.
Okay.
Hili ni tukio la upendo, kwanza naweza kulizungumzia kwetu mabinti, na ukigusa swala la pedi, wote tunajua zamani haikuwa rahisi kukaa kuzungumza mtoto wa kike na wa kiume tuzungumze kuhusu pedi kitamaduni.
Yeah. Yeah. Bwana, kwa mfano mimi hapa kwa mfano mimi wa kiume hapa ndo tunapiga mastori.
Sawa? Yaani lazima ningeangalia pembeni. Unaona? Ilikuwa sio rahisi, ni kitu cha siri, ni kitu cha kuficha.
Yeah.
Yaani hutakiwi kusema. Nawashukuru sana watu mbalimbali kama nyie East Africa mlivyojitoa na kulivaa ili jambo kuwa ni la kwenu bila kujali ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike.
Yeah. Yeah.
Binafsi nimeguswa sana na nimefurahi sana, na nawashukuru wadau wote ambao wamejitokeza na kulivaa hili kama ni sehemu yao.
Yeah.
Bila shaka hapo wanafurahi, mioyo yao wanaburudika kwamba tumefanya kitu kwa mtoto wa kike.
Yeah.
Kama tunahitaji tuje tupate mtu ambaye anaweza kuwekeza kwenye nchi yetu akiwa kama mwekezaji wa ndani, mwanamama anatokea wapi kama hajatokea katika usichana?
Yeah.
Na katika usichana hizo ni changamoto, siziiti ni changamoto, nasema ni faida, lakini ambazo zinatakiwa zibarikiwe pia, kwa maana ya kwamba ile ni biolojia. Sisi tumeumbwa hivyo, tuko hivyo. Lakini tunawezaje kwenda na mbio ya sasa katika kupata elimu kama hatujasaidiwa kuweza kutatua hizo changamoto za kibiolojia ili tuweze kwenda mbele?
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kupata hizo pads, mtu anaweza akaona kwamba ni vifaa tu vya kwao ambavyo wanavitumia. Sawa. Anaweza kuona kwamba kwa wale ambao hawana uelewa, lakini ni kitu muhimu sana.
Good.
Mimi na wewe hatutahesabiwa kwamba mimi kuna siku 5 sikuingia darasani kwa sababu nilikuwa na maumivu, nilikuwa nashindwa kujistiri, sikuingia darasani. Hatutahesabiwa hivyo kwenye maksi za mwisho. Wote tutaambiwa umepata A, umepata B bila kuangalia pembeni.
Shida hii.
Tunaziita other factors ambazo zinasababisha mtoto wa kike ashindwe. Niamini mimi, katika hilo tukio, katika kwenda hedhi, mtoto wa kike anapata kuna magonjwa mbalimbali kama asipojisitiri vyema anaweza kuyapitia na kuyapata endapo asiposaidiwa.
Endapo asiposaidiwa. Sasa Francisca, muda mchache ujao tunarudi na kama nilivyokuambia hapa, unaweza ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo wa kumsaidia mtoto wa kike aliyepo shuleni kupata pedi. Kama una grupu lenu la WhatsApp, njoni hapa EastAfricaTV na Radio, niulizieni mimi, ulizia Samson yupo, tumeleta pedi. Pedi unaweza mkaja na pedi hata 3, 4, 5, au sio? Kama mna sakosi yenu, mna group lenu hapo mtaani, hapo moja kwa moja kwa Precious ya Saluni mliniahidi pedi na zisubiri hapo Tegeta. Basi tunarudi muda mchache ujao, usitoke. Bwana, asante sana ukiwa maeneo ya Sambarai hapo Kibosho na unafuatilia EATV saa 1 maeneo ya Kindi hapo hapo Kibosho, Kibosho Road huko, moja kwa moja maeneo ya Moshi mjini hapo. Leteni pedi, changieni pedi, maeneo ya Soweto hapo nawaona, changieni pedi katika kampeni yetu. Maeneo ya Kibeta hapo Bukoba mjini, maeneo ya Uyole huko Mbeya kwa kina Mbombo Ngafu. Bwana, nashukuru sana kwa kufuatilia EATV saa 1. Maeneo ya Njombe huko Kifanya, big up za kutosha sana. Umuhimu wa kujenga utamaduni wa kuisaidia jamii, kuna umuhimu gani? Wa wewe kujijengea utamaduni wa kuisaidia jamii kuna umuhimu gani kiukweli? Kwa sababu hapa nipo na dada yangu hapa, mwanasosiolojia Francisca Damian, na anakujuza kwa sababu amesoma sociology pale UDSM miaka 3, si ndio bwana? Na kwa bahati nyingine, sijui nzuri sijui mbaya sijui aina gani, na wewe umeshakukumbana na changamoto ya kutumia vitambaa jamani. What is the bad experience about that?
Yeah.
Kiswahili please.
Okay, ni mbaya na ile ilitokea kwa sababu pia naomba tuone kwamba Huko ambako zitapelekwa ni mashuleni, zitamfikia mlengwa moja kwa moja.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo wakitokea wadau kama hivi wanawafikishia walengwa moja kwa moja, pia wanakuwa wanajiamini, wana namna.
Yeah.
Sisemi wazazi wazuie watoto wao kusema, ni wakati wa kuwa wawazi, lakini ikitokea unaipata, wadau wanaweza kukuchangia moja kwa moja, unapata, ni vizuri. Huyo ni mimi ambaye nilikuwa na uwezo. Kuna ambaye jamani anapenda, anataka, lakini hana hela.
Yeah.
Lakini wewe una shilingi 5,000. Unaona, unaweza moja kwa moja ukagusa maisha ya yule binti kwa kumpelekea ile zawadi. Sio lazima iwe mijini. Unajua tunavyozungumza hivi, wasichana, watoto wa kike wa mijini walio wengi hawawezi kuelewa. Hivi kweli kuna mtu anakosa 2500 kule kijijini? Vinaitwa visepe. Yaani huna amani, huna uhuru. Yaani umekaa darasani kwanza unatamani ukae nyuma, akili yako haiko hapo, yaani saikolojia yako imeharibika kabisa. Unaona ukinyanyuka nimechafuka. Yaani kuna vitu unakuwa unaviwaza.
Labda Francisca, hivi kuna nini, kuna faida gani mtu ambaye anaipata kwa kusaidia? Unamsaidia mtu huko kijijini huko kule wapi kule Mbokomu kule ndani maeneo ya Natiro kule, unamsaidia mtu hivi, unapata faida gani wewe upo Masasi huko?
Faida ziko nyingi, lakini naomba niseme faida tatu muhimu ambazo zinaenda moja kwa moja, zipishani na nilichokisema mara ya kwanza, zinagusa moyo.
Okay.
Kwanza, utakavyosaidia utakuwa umetengeneza upendo kwenye mtandao kijamii. Watu, yule utakayempelekea atakupenda, na watu ambao wanakusikiliza wanakutazama. Kuna watu nimeona hapa wakiwa wanatoa michango nikafurahi, yani nikampenda zaidi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo unajitengenezea upendo katika jamii ambayo upo.
Pili.
Pili kabisa, unajiona sehemu ya suluhisho la tatizo. Unajua tusizoe tu kuwa tunasema tunatafuta masuluhisho akati unalo.
Sawa sawa. Twende na tatu tumalize.
Na la tatu, unakuwa tayari umejenga furaha ya yule mtu unayemsaidia. Kwa hiyo upendo ule unakuwa unazidi kutawala katika maisha yako.
Sawa sawa. Mimi umenijengea furaha hapa studio. Asante sana.
Asante, asante sana.
Francisca huyo ambaye vile vile na yeye kupitia ile namba ya simu ya Vodacom, Airtel Money na Tigo Pesa atachangia, ameniahidi hivyo. Kwa hiyo ni mwaminifu. Mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mungu tuonane tena siku ya kesho.